Ili kuwa na mafanikio, wizara mtambuka zote ikiwemo Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na Wizara ya Afya pamoja na ile ya Maendeleo ya Jamii, imarisheni ushirikiano katika utekelezaji wa afua lengwa. Tukifanya hilo tutakuwa tumefanikiwa sana. Lakini la pili, kuhusu rasilimali za miradi inayogusa sekta ya afya zitumike kwa uangalifu mkubwa na malengo yaliyowekwa yafikiwe. Watendaji wabadhirifu wasipewe nafasi, hasa katika kuhujumu mradi huu. Muhimu sana hilo. Huu mradi umefadhiliwa na marafiki zetu na nchi rafiki. Kwa sisi lazima tuhakikishe kwamba wale wote ambao wanashirikiana na katika kutekeleza mradi huu, tusiruhusu mtu yoyote ambaye anaweza kuhujumu zoezi hili. Kwa kumwacha afanye kazi hiyo, atakuwa ametuangusha. Kwa hiyo usimamizi wa karibu unahitajika. Tatu, viongozi wote wenye mamlaka, fuatilieni mara kwa mara utendaji wa mradi huu na hasa utekelezaji wake, ili kuhakikisha kwamba malengo ya mradi yanatekelezwa na yanaleta tija kwa jamii yetu. Nne, kwa mamlaka ya serikali za mitaa, toeni ushirikiano wote mtakaofanikisha utekelezaji wa mradi huu na uweze kutoa matokeo kwa mafanikio makubwa. Makatibu tawala mko hapa, waganga wakuu wa mikoa mko hapa, nyie ndio mko kwenye mamlaka zile za serikali za mitaa. Tuhakikishe kwamba mradi huu unaleta mafanikio chanya ili tuweze kupata tija. Lakini pia kila mmoja atambue kipaumbele cha serikali ni upatikanaji wa huduma za afya kwa mtu mmoja mmoja na jamii nzima. Hivyo basi tujitahidi hawa tunaowahudumia tuwafikie walipo, kuwapa elimu, tuwapokee wanapokuja kupata huduma, tuwasikilize matatizo yao na tuwahudumie ili waweze kupata huduma stahiki. Haya ndio malengo ya serikali yetu.